Naye Ferdinand Nalianya, afisa wa polisi aliyeachishwa kazi mwaka 2002 baada ya kuhusika kwenye ajali barabarani, ameirai serikali kumfidia. Nalianya ambaye ni mkazi wa Samburu Magharibi ameelezea ugumu anaopitia kutafuta fidia, huku majukumu ya kuilea familia yake pia yakimkodolea macho. Mwanahabari wetu Boniface Baraza alimtembelea nyumbani kwake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika eneo la Samburu Magharibi tunakutana na Ferdinand Nalianya aliyeajiriwa kama afisa wa polisi mwaka 1984. Tunashiriki mazungumzo na Nalianya huku picha hizi alizovalia sare za polisi kipindi kile akihudumia taifa kabla ya kuachishwa kazi zikiibua kumbukizi maishani mwake.
Before nilitoka Kiganjo nikaenda
Nalianya alipoajiriwa alihudumu katika kituo cha polisi cha Maralal, Suguta, Marmar, Marti kisha kupokea uhamisho hadi kituo cha polisi cha Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Kitale, nikatumwa kazi ya kueskoti mabusu kutoka Kitale nimpeleke Bungoma. Hiyo gari ilipata ajali, mkono hii ikaumia, meno yangu ikafunjika mbili, tatu ikaleta shida, wakatoa sasa meno tano imetolewa.
Baada ya ajali, Nalianya anasema alitibiwa na kuendelea na kazi kabla ya kuenda kuongeza masomo zaidi. Hata hivyo, anasema aliporejea alihudumu kwa muda mfupi kabla kustaafishwa mapema.
Kuendelea na kazi from 1993 nikaendelea na hiyo kazi, nikawa attached kwa radio room. Kutoka hapo nikaenda masomo for training kama signaler, nikamalizana nayo, kaendelea na kazi kidogo, wananiambia commissioner ame kuremove on medical ground. Hiyo kitu ilifanya nikastuka, kwa maana sikuwa nime na intention ya kuenda nyumbani.
Jaribio lake la kusaka usaidizi kutoka kwa wakuu wake hazikuzaa matunda, akipiga moyo konde na kuridhia uamuzi huo.
Hata nikafika kiwango, hata afadhali niende niwache dunia kuliko kukaa. Unaona wenzako wenye ulikuwa nao wanaendelea na wewe unarudi nyuma. Sasa nikaona hiyo ni frustration kubwa sana. Pale unapita ninachekwa.
Mkewe Nalianya anasema kuachishwa kazi kwa mumewe kulikuwa pigo kwa familia.
Aliachishwa kazi mwaka 2002 bila makosa, kwa sababu tu alikuwa amepata ajali akaumia mkono. Kwa hivyo ingawa mkono ilikuwa imelemaa, lakini alikuwa na uwezo bado wa kufanya kazi. Kama mama nimepitia changamoto za maisha, kwa sababu kulea watoto peke yangu ilikuwa ngumu sana.
Ninaomba tu serikali wanilipe tu compensation, hata mimi niweze kulea watoto na niweze kuwasongesha, maybe kama pale walikosa kufikia kiwango fulani waendelee na masomo.
Kilio cha Nalianya ni kisa mojawapo kinachoashiria masaibu wanayopitia Wakenya waliowahi kuhudumu katika vikosi vya usalama wakidai haki. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.
Naam, kilio chake afisa anaomba fidia, anahangaika, watoto wanamkodolea macho, familia lazima isonge na hela nayo haikaribia ama hajaipata. Je, nani wa kumsaidia? Ni swali ambalo tuna imani kwamba litapata jawabu ili naye asukume gurudumu lake la maisha.